Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio karibu tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Kalima Story pamoja na Juma Lokole. Kalima Story ameamua leo kuweka wazi na kumsifia Diamond Platnumz kuhusiana na jinsi yeye anavyoweza kumanage na kuwekeza muda wake na pesa yake kwa wasanii wake, na ameweza kuongelea kwamba kina Harmonize, Alikiba na Diamond. Diamond amewaacha mbali sana. Diamond amewaacha sana. Na ameongea vitu vingi sana by the way, na akianza na kitu cha kwamba Harmonize baada ya kujitoa WCB aliamua kwenda alikutengeneza record label yake, alitaka kushindana na Diamond Platnumz na kuonyesha kwamba mimi bana sio kinyonge na mimi naweza. Akaamua kusaini wasanii, kitendo ambacho alikurupuka. Alikurupuka kusaini wasanii, hakuweza kutumia mbinu strategies ambazo zilikuwa zimenyoka. Kwanza hakuwa na pesa ya kuweza kusaini wasanii wengi kwa muda mfupi kama wale wote, kwa sababu pesa promotion hana. Umeona, pesa promotion alikuwa hana, ila akaamua kusaini wasanii, mwisho wa siku wamekuja kumshinda. Kwa hiyo anasema kwamba Harmonize na Alikiba ni kitu kimoja, yani wale wote hawana pesa ya kufanya promotion. Ametolea mfano wa album ya Harmonize jinsi ambavyo ya kufanya promotion, japokuwa Harmonize alisema kwamba hatofanya promotion vitu kama vile, lakini Kalima Story anaamini kwamba hana pesa kufanya promotion. Akatolea mfano wa EP ya Mbosso ilivyofanyia promotion na kina Diamond Platnumz ikawa kubwa sana. Umeona, anaweka pesa ili apate pesa. Akatolea mfano pia EP ya kwake msanii wa kwake Alikiba, msanii mpya Vanilla, jinsi alivyotambulishwa na kutoa EP, hakuna promotion yote ambayo imefanyika kubwa, ni kama vile hakijatokea kitu chochote. Kwa hiyo anasema kwamba Diamond kwenye swala la muziki amewaacha mbali sana, na wakijaribu kushindana naye hawataweza, kwa sababu yeye anafanya promotion zinaeleweka na msanii anafika mbali. Vanilla msanii wa kwake Alikiba mpaka leo hii EP yake haijulikani imefika wapi wala msanii kafika wapi, kwa sababu tu Alikiba hatumii pesa nyingi kuinvest kwenye wasanii wake wala kufanya promotion. Ni maneno ya kwake Kalima Story kaweza kuongea vile, lakini Juma Lokole hapa akaja akamsifia Kalima Story kwa kile kitu ambacho kakiongea hapa. Juma Lokole amechukua video ya Kalima Story na kusema kwamba umepata na nyama na akili imerudi. Wembamba nao wembamba nao unatafunaga akili, nakwambia mimi hausikii. Kaongea point sana Kalima Story leo. Huyo ni Juma Lokole kwamba umepata na nyama na akili imerudi. Nakwambia wembamba siku zote unatafunaga paka na akili, nakwambiaga mimi hausikii. Umeongea point sana Kalima Story. Juma Lokole baada ya kusema hivyo, Kalima Story akaja kumwambia kwamba niache, sitaki unene wembamba huu, mimi na enjoy kwenye 6 kwa 6, na enjoy sana kwenye 6 kwa 6. Kalima Story akimjibu huyu akaja kusema kwamba kila siku maswala ni haya haya tu, hakunaga habari zingine. Juma Lokole akamwambia kwamba si ndio mnazozipenda nini? Kwani mnataka nini nyewe wa Mbeya? Mambo ni mbambamba tu. Wasema sisi huku Mbeya mpaka sasa hivi Mbosso 6 Harmonize 0. Wasema kumbe Kalima Story siku hizi ana akili hivi, anaongea vitu ambavyo ni point na vimenyoka sana. Wanasema kwamba huyu mdangaji anaongelea Alikiba gani ambaye hana hela na kichwa chake kama dume la siafu lililofiwa na mke wake. Alafu Alikiba hana njaa kama zake. Tangia namjua Alikiba yuko hivyo hivyo, hapendagi sifa za kujionyesha. Lakini alichokiongea Kalima Story ni kwamba hata kama basi unamsaidia mtu lazima kidogo uonyeshe promotion vitu kama hivyo aweze kukua aende viral, kwa sababu Kalima Story anasema kwamba Vanilla sasa hivi ni msanii by the way, ni ametoa EP yake nyimbo nzuri, lakini sasa hazijapewa nguvu kama ambavyo wanavyofanya kina Diamond Platnumz, vitu kama hivyo. Wanasema kwamba sasa mbona wasanii wakali underground wapo wengi, kwani ilikuwa lazima kuwachukua Alikiba? Wasema ila Kalima Story kuna wakati kama hajameza vile vidonge vyake anakuwaga na akili sana, yuko vizuri sana afu anaongea point. Wanasema ndo umuoe sasa nyumba inuke umbea tupu. Juma Lokole mchukue huyu mwanamke ili nyumba iwe ni ya wambea tu. Sidhani kama hata mtapata na mtoto, kwa sababu mtakuwa nyie ni kazi kujadili tu umbea, wajinga wakubwa nyie. Wasema ni kweli kabisa, mimi Konde Gang nakubali, japo roho inaniuma Nimeanza kuipenda WCB, wao wana mipango na strategy ambazo ni nzuri. Wanasema kwamba kuna shabiki huko kashiba mihogo yake atakuja kusema mziki ni kipaji na sio promo. Niko pale nimekaa nasubiria mnitagi kwa huyo mla mihogo ya kuchemsha. Wanasema kwamba mnavyomwandama huyu mtoto akurupuke asikurupuke, kajaribu bwana aisee. Tena Diamond anatakiwa kuwa proud na Harmonize. Mtoto alimlea, ana uthubutu sana, hata kama atashindwa amejitahidi sana. Wasanii wangapi hawajawahi kufanya kitu kama hiko? Naomba Mungu hao watu waje watupe nyimbo tamu kama ya zamani. Ayola ayo ayola mama. Wasemanyie jamani, kila siku Harmonize tu jamani, mpumzisheni kijana wa watu na yeye anachoka. Wasema now she is very smart, before she was very stupid. Lakini Kalima Story siku hizi unaongea vitu vimenyoka sana. Wasema hela atatoa wapi na wakati kazi maalum ya Kajala ni kuzikwangua pesa zote za Harmonize. Kwa hiyo Harmonize pesa zote zinaishia kwa Kajala, hawezi kuwa na pesa tena. Unasema kwamba ameanza kuwa na akili Kalima Story kwa kweli. Acha sasa umbea usiokuwa na maana, urudi kuwa mfanyabiashara kama zamani. Wanasema kwamba sisi huku Mbeya mpaka sasa hivi Mbosso 6 Harmonize 0. Unasema hata mie mwenyewe huyo Vanilla nimemjua kupitia skendo ya Alia, kwa kweli nilikuwa simjui. Unasema kwamba usimfananishe Alikiba na vitu vya kijinga. Wasema yani ukiongelea akili yangu huyu hii ni fact, ila watu wataleta utimu tu na makasiriko. Ila ameongea point sana Kalima Story. Kalima Story umekuwa sasa. Unasema wewe matako achana na Alikiba, umesikia anasaini wasanii katika LEBO yake. Hebu acheni makasiriko ya kijinga. Alikiba ni habari nyingine kabisa, msimweke kwenye mambo yenu ya kijinga. Unasema kwamba mshanunua na Kalima Story maskini, Harmonize amekosa wa kumshabikia. Unasema kwamba mbona kama unaongeza mashavu tu wewe dada. Hatimaye na Kalima Story umenunuliwa Wasafi. Kwa hiyo huyu hapa naamini kila mtu ambaye anakuwa anaongea fact, anaongea ukweli, basi anakuwa amenunuliwa na WCB, na wanaamini kwamba Kalima Story naye pia atakuwa ameshachukuliwa tayari na watu wa WCB. Kina Diamond Platnumz ameshampa pesa tayari amenunuliwa. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini pita nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuja kiona taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.